Mheshimiwa Bwana John Mbadi, waziri wa finance, Mheshimiwa Bwana John Mbadi. Mheshimiwa John Mbadi, John Mbadi, waziri wa finance, sisi tunakuuliza kama Wakenya, pesa za mayatima ziko wapi? Pesa za mayatima ziko wapi? Sisi ndio tunakuuliza hiyo maneno. Viongozi rasmi wa upinzani ndio nafaa wakuulize jambo kama hilo, lakini hawaongei kitu chochote. Kazi yao tu ni kutembea tu kwa magari juu, kuongelesha Wakenya vitu ingine ambapo sisi Wakenya hatuelewi. Wacha sasa mimi nikuwe kiongozi rasmi wa upinzani niwaulize hiyo swali, nikuulize wewe John Mbadi, pesa za mayatima ziko wapi? Kwa sababu twaona nchi yetu, kwa sababu twaona nchi yetu mayatima wako, hizo pesa kabla hujaingia hapo walikuwa wanapokea hizo pesa, lakini kwa sasa hivi vile tunaongea, Wakenya wanaendelea kulia, hawa mayatima wanaendelea kulia. Mheshimiwa John Mbadi, sisi tunakuuliza kama Wakenya, hata kama uko kwa serikali lazima tukuulize Mheshimiwa John Mbadi, twakuuliza tena, ngoja nikuulize tena, eh? Mheshimiwa John Mbadi, pesa za mayatima ziko wapi? Pesa za mayatima ziko wapi? Ama hizo pesa ndio mnatumia kuweka magari zenu mafuta, mkiwacha mayatima wakiendelea kuangamia, eh? Na wao ni wa Mungu kama wewe. Hata wewe inafaa muwahesabu kama Wakenya wengine wawekewe pesa zao vile walikuwa wanawekewa hizo pesa kabla wachangia. Mheshimiwa John Mbadi, John Mbadi wewe, hata kama uko kwa serikali, Mheshimiwa John Mbadi, hiyo swali lazima tukuulize, kwa maana viongozi rasmi wa upinzani hakuna nchi yetu. Wao kazi yao tu ni fitina, wanatembea kila mahali, ni fitina, ni fitina, ni fitina tu, kitu kama hiyo yao. Wao ndiye nafaa waulize kitu kama hiyo. Lakini ngoja nichukue hiyo jukumu kukuuliza John Mbadi, kwa nini unafanya madharau namna hiyo? Mheshimiwa Bwana John Mbadi, kwa nini unafanyia Wakenya namna hiyo? Kwa nini unafanyia mayatima namna hiyo? Kwa nini unafanyia wananchi madharau namna hiyo? Mheshimiwa Bwana John Mbadi, kazi yako tu ni kuamuka asubuhi kwenda State House kunywa chai, mayatima wakiendelea kuangamia, mayatima wakiendelea kuangamia. Mheshimiwa John Mbadi, nimeendelea kukuuliza na naendelea kukurudia, Mheshimiwa John Mbadi, wacha kufanya vitu namna hiyo, fanyia Wakenya wote kazi, mayatima pamoja na vipofu, hawa ni Wakenya, wafanyie kazi tafadhali. Wacha mambo ya mchezo, wacha mambo ya madharau, ili uko naye. Wewe ni mtu tunaheshimu, wewe ni mtoto wetu tunaheshimu kutoka huko Nyanza. Uliwekwa hapo ufanyie Wakenya wote equal kazi, upeane pesa za mayatima na wao waendelee kulipia watoto wao school fees kama Wakenya wengine, Mheshimiwa John Mbadi. Lakini umewacha hiyo jukumu, kazi yako tu ni kukunywa chai State House kutoka asubuhi mpaka jioni, Wakenya wakiendelea kuangamia. Na tulikuwa na imani na wewe tukikuchagua sisi kama wana ODM uende kusaidia Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mheshimiwa Bwana John Mbadi. John Mbadi, sisi tunakuuliza kwa nini unafanyia Wakenya madharau? Pesa za mayatima ziko wapi? Mayatima wanaendelea kulia mpaka saa hii, John Mbadi bwana. Mheshimiwa John Mbadi, sisi tulikuwa na imani na wewe. Mheshimiwa John Mbadi, Wakenya wakawa na imani na wewe. Mayatima wapate pesa, ukaingia hapo, hizo pesa ukalalia, ndio mnaweka magari mafuta, mnatembea naye, Wakenya wakiendelea kuangamia. Mheshimiwa John Mbadi, John Mbadi, John Mbadi.